Ebana, leo tupo na sister ambaye aliacha kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, badala yake akaenda kuchiti na shemeji yake, yaani alimzunguka dada yake mume wake. Ni kisa ambacho pengine kinaweza kikasisimua, lakini pia kinaweza kikaliza kwa namna ambavyo aliweza kukosea utaratibu na miiko ambayo alikuwa amefanya na Mwenyezi Mungu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli hii hapa. Hivi sasa hivi nikuite sister au nikuite tu madam wa kawaida?
Madam inatosha.
Madam inatosha.
Mm.
Sister hutaki kabisa kusikia.
Hapana, sitaki.
Hivi sister mnahubirije sauti ndogo hivyo? Ongeza sauti bwana. Au wewe kazi ya sister yenyewe ulienda tu kwa sababu umesikia kuna sister?
Ah, si unajua tena, mi nilienda tu.
Hivi toka unakuwa ndoto yako ilikuwa ni usista au ilitokea tu kubwani ukaona no way out, acha nifanye hivi?
Ah, tukifika darasa la saba, waga wanakuja watu kutoka makanisani.
Mm. Mm. Mm.
Waga wanachagua watu ambao
Kameramani, unasikia sauti huko au sauti yaongeze kidogo?
Ongeza kidogo.
Ehe, wanakuja.
wanakuja watu kuchukua aidha ni ambao wanataka.
Mm.
Sasa mimi ile nilipenda kutokana na rafiki yangu alikuwepo kule.
Mm.
Yeah.
Ah, ndo nao kaamua kuwa sister.
Yeah, na mimi nikaamua kuwa sister.
Umetumikia sister miaka mingapi?
Miaka 2.
Ulikuwa una feel vipi kuwa sister, watu wanavyokuchukulia na nini?
Si unajua, sijui
Hivi umesema ulikuwa form 4 form ngapi?
waga wanakuja tukiwa darasa la saba.
Ah, darasa la saba.
Eh,
Ina maana sekondari ulisoma ukiwa sister na vitu vingine kama hivyo.
yeah,
Kwa tafsiri ulikuwa bikra.
yeah.
Vipi sasa?
Yalinishinda.
Yeah. Utapanua miguu.
Ndiyo, sana tu.
Unapenda raha. Ah, mtazamaji bwana, huyu ni mwanadada ambaye alikuwa sister. At the end of the day mambo yakamshinda bwana, ikabidi aache usista ajihusishe na masuala mazima ya ndoa. Sasa kujihusisha na masuala mazima ya ndoa huenda ikawa sio tatizo. Tatizo ni kwamba alienda kumchukua mume wa dada yake. Ilikuwaje mpaka ukachukua mume shemeji yako? Yani? Ilikuwaje mpaka ukatoka na shemeji yako?
Nakumbuka kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2017.
Mm.
Alikuja pale shuleni, nilikuwa niko kidato kama cha pili hivi.
Mm.
Yeah. Akaja, alikuja dada yangu, yaani kiukweli amekuja na mtu fulani smart, unajua?
Mm. Handsome boy.
Handsome, wewe kumwangalia.
Shalobalo.
Aish, acha.
Mm. Yaani na wewe kipindi hicho ulikuwa unapenda wanaume wa aina gani? Vibonge, walionenepeana vibaya, wembamba, wa kawaida, yani wafupi, warefu. Yaani ulikuwa unapenda wa aina gani?
Ah, mwanaume fulani hivi ako smart.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ako na muonekano mrefu, black.
Mm. Mm.
Sasa yule zile sifa zote ambazo alikuwa nazo, shemeji yangu mimi yule alikuwa nazo.
Mm. Mm.
Unajua eh?
Mm.
Kwa mara ya kwanza nilimuona nilitokea kuvutia naye. Yaani kwa ile siku ya kwanza alipokuja tu pale kuniona, maana huwa wana taratibu ndugu, marafiki, maybe jamaa wanakuja pale kutuona.
Mm. Mm.
Yeah.
Ndio kwa hiyo dada amekuja na shemeji, shemeji ukaona amempata wapi huyu?
Yeah.
Uliongea naye maneno gani labda au ulimwangalia tu ukasema anyway acha nipotezee?
Ah, kiukweli alipokuja pale mimi nilimsalimia tu kama kawaida kishikaji, sikumwambia chochote wala sikumwambia hisia zangu.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa ungemwambiaje hisia wakati nyinyi hamna hisia, nyinyi masista mna hisia nyinyi?
Kwani sio binadamu?
Sasa si mna maagano yenu.
Ah, inategemea.
Baada ya hapo ikawaje? Sasa tupitishe hapo vizuri mpaka ikafika time kasema hapa nifunike kombe mwanaharamu apite niachane na haya maswala.
Basi kipindi hicho tukapewa kama likizo.
Mm.
Tumetoka, mimi nikaenda kwa dada yangu.
Mm.
Nimekaa kwa dada yangu siku ya kwanza, siku ya pili, dadangu akatoka, siku hizi unajua masuala ya vikoba.
Mm.
Nikaona hapo hapo ndo chance.
Mm. Dada katoka, umebaki wewe na shemeji sasa.
Dada katoka, nibaki mimi na shemeji.
Mm.
Nasema kwa hiyo hisia lazima.
Mm. Lazima nini sasa?
Yaani lazima nipate ambacho nakitaka.
Mm. Na ulikuwa unataka nini?
Yeah.
Yaani umpole dada yako au udeti naye tu, yaani ufanye naye nini? Yaani kitu gani ambacho kilikuwa priority kwako kutoka kwa huyo shemeji yako?
Ah, kiukweli mimi sijui ni pepo niseme.
Mm.
Yaani nisema nisipokuwa mke wa pili, Basi dadangu asijue.
Mm.
Yaani niliingia kama kitu fulani, unajua bwana hisia bwana kitu kingine, unaweza ukafanya kitu chochote.
Mm.
Yeah.
Ulimtegaje sasa shemeji? Wewe ni sister kumbuka.
Ah, nakumbuka kipindi hicho alikuwa katoka zake dukani, ameingia.
Mm. Mm.
Sasa mimi nimetega mdolo, ameingia tu ndani. Nikamfuata, nikajifanya kama nampukuta pukuta, nikamwambia
Mm. Unafutafuta nini sasa? Jasho ile.
kesho wapi tu ulikuwa mbwembwe.
Mm.
Nikamwambia shemo, kitu kama umechafuka hivi, ngoja kwanza.
Mm. Mm.
Nikamfungua fungua shati, afu dadangu alikuwa na chumba kimoja enzi hizo.
Mm.
Yeah. Fungua fungua shati,
Shemeji ana ametulia tu.
yule anaonekana alinitaka, yule anisamee kama ananisikia, lakini ila ndio hivyo.
Mm. Mhm. Kilichoendelea sasa tupitishe bana.
Akaniambia kumbuka yeye ni shemeji yangu.
Mm.
Nikamwambia najua, ila mimi niko radhi kwa chochote kwa lolote.
Mm. Wewe sasa.
Yeah.
Mm.
Sijui niliingiwa na nini kipindi kile.
Mm.
Nikamwambia niko radhi kwa chochote kwa lolote, liwalo na liwe.
Mm.
Mimi sasa nilienda direct, nikamwambia mimi nakupenda, jiongeze mtu mzima.
Mm.
Yaani niangalie hivi, ah basi.
Mm. Na mtoto ulivyo mashallah maskini.
Mimi
Ulikuwa hujatoboa hapo kipindi hicho?
ametoboa na dadangu mwenyewe alikuwa kanitoboa.
Aha.
Yeah. Nikamwambia niangalie anavyoonekana. Hivi unashindwa hata kushawishika hata kidogo, nina siku ya ngapi hapa?
Mm. Mm.
Nipe ninachokitaka.
Mm.
Mimi sitasema hata kwa dada yangu, yaani kama unataka iwe hivyo.
Mm.
Yeah.
Mtazamaji bwana, wanasema shemeji bwana una mambo mengi sana. Huenda labda hata wewe hapo ulipo unaweza ukawa na shemeji, so kwa makini kidogo. Mwisho wa siku wanaume msimamo wetu ni mdogo. Yalitokea aliyotokea au aligoma
Ah, alikubali.
kabisa.
Na ndio ikawa ndo mchezo wetu kila siku. Mpaka siku naondoka.
Ulikuwa unalala kwenye kitanda ambacho analalaga na dada yako. Yupo vizuri shemeji?
Sana.
Kwa mara ya kwanza alipiga vingapi yani? Yaani hiyo siku ya kwanza kabisa yani alipiga vingapi?
Ah, sikumbuki ila nilienjoy tu.
Ni zaidi ya mbili.
Mm.
Kumbe alikuwa anakutaka wewe. Kwa mnapumzika mnaanza tena.
Yeah.
Mlikipumzika vile kuna maneno waga watu wanaongea kama wapenzi. Alikuwa anakwambia maneno gani? Au anakul tu anasubiri ngoma iamke muendelee.
Sasa pale neno shema likawa alipo.
Mm.
Akaniambia mpenzi, nakupenda, sitakuacha. Eh, nini tena?
Mm. Mm.
Alafu unajua mimi ni mngoni. Kwa hiyo
Wangoni balaa viuno ulimchanganya.
hivyo. Ah, so poa.
Mwisho wa siku shemeji mmeshatoka naye, na wanasema mapenzi ni kama kidonda. Huwaga haiwezi kujificha. Tuseme ni kama kikohozi, haiwezi kujificha, si ndio?
Mm.
Ilikuwaje sasa baada ya dada kurudi?
Ah, dadangu ilikuwa ngumu kujua kiukweli.
Mm. Mm.
Imefika stage yani mimi ni
Mm.
nilikuwa napenda kumsifia sana shemeji.
Mm. Hata mbele ya dada yako.
Dada, yaani hapo umepata mume.
Mm.
Kutokana na yeye shemeji aliniambia kwamba hatakiwi kumuumiza mke wake, kwa hiyo asijue.
Mm.
Yeah. Nikamwambia dadangu, hapo mume umepata.
Mm.
Yuko vizuri.
Mm.
Unajua sasa kuna maneno fulani hivi naweza nikaongea afu yaka navuka mipaka yani kiasi kwamba mpaka akawa hapendi.
Unavuka mipaka. Mm.
Mm.
Ila alikufaidi. Ulivyotoka tena, ulivyotoka I mean, ulivyotoka ile likizo imeisha, umetoka kwa shemeji, umeenda zako parokiani. Ilikuwaje mpaka ukaacha usista sasa, ukaamua kuja kung'amua hili penzi?
Kusema ukweli, nimeenda pale sema nimekaa kwa muda mchache, nikajikuta na miss sana.
Mm. Mm.
Eh, nilishindwa kuvumilia. Mimi niseme kama nilitoroka, maana yani ukishaingia mule bwana
Mm. Mm.
inakuwa yani so ni nadra sana kutoka. Yaani mbona mmetoka? Maybe kuna vitu vichache vichache sana. Na ni mara moja moja sana kutoka. Sio kila siku sijui mnatoka, yani hamna ule uhuru.
Mm.
Hapana, mimi nilishindwa kuvumilia.
Ukatoroka.
Nikimisi shem ndo kabisa nilikuwa nachanganyikiwa yani.
Mm. Jamani. Ehe.
Basi ndo hivyo mimi nikarudi kwanza ile siku nimefika pale, mpaka wakashangaa, we vipi?
Mm. Mm. Dada wewe nakuuliza.
Dada, we vipi?
Mm.
Nikamwambia mi nimerudi, nimefukuzwa.
Mm.
Umefukuzwa kisa nini?
Unajiumauma tu.
Najing'atang'ata, nashindwa hata cha kumjibu kwanza.
Mm. Mm.
Basi Ikawa imeisha.
Likaa limeisha kama familia sasa.
Akaniambia basi kama umeona imekushinda wewe kaa hapa, utakaa mimi dada yako, mambo mengine yataendelea. Either utafanya mambo mengine kama utaamua kuwa mjasiriamali. Na nikikumbuka kwamba shemeji aliniahidi vitu vingi, amenifungulia hadi maduka, yani kiukweli.
Alikuwa amefunga hadi biashara.
Yeah. Na
Ulimpa? Kwa hiyo kifupi, hukujuta chochote kuwa na shemeji.
kiukweli sikujutia.
Alimwachaje dada yako sasa ikiwa yaani alimwachaje achaje? Nataka unipitishe hapo kwamba alifanya mazingira gani mpaka akamwacha dada yako akawa na wewe.
Dadangu alikuja kujua kutokana na nilikuwa nina mimba.
Au ulikuwa na mimba tayari ya shemeji?
Yeah, nilikuwa nina mimba ya shemeji.
Yaani una nini? Eh.
Akaniuliza sasa, ule woga. Nikiangalia sasa unajua afu majuto yanakujaga baada ya. Kutokana na kujuta nikamwambia nina mimba ya shemeji. Ila dada nisamehe. Hivi kwa hali ya kawaida hata ningekuwa mimi nisingemsamehe mdogo wangu basi.
Ehe.
Akaniambia basi mimi kwa kama ni hivyo mimi na wewe ndugu uishe.
Tubaki kama wake wenza sasa, si ndio?
Yeah.
Undugu ukaisha au ilikuwaje sasa?
Unajua damu nzito kuliko maji. Imefika stage nimeshajifungua, nina watoto wa mapacha.
Na shemeji umezaa watoto mapacha.
Shemeji wana miaka kama 5 sasa hivi.
Mtazamaji bwana, unasema nafasi usimpe mtu ambaye amepania vita. Ulipania vita ise.
Yeah, ndio hivyo.
Mtazamaji, nikumbushe kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Enjoy your time. Ciao na bye bye. Hii story tamu, mtakufa na.